Nafasi ya kutoa maoni, labda ningekuwa kwenye benchi la ufundi la timu ya Simba, kwangu mimi kabla ya mechi ningeweza kuanza na Tadeo Lwanga pamoja na kule mbele kwenye moja ya wingi ambaye anacheza juu, ningeweza kuanza na Bernard Morrison kama yani kwa sababu Kibu Dennis tunaona hata performance yake kwenye mchezo uliopita dhidi ya Berkane, mchezaji ambaye ametoka kwenye injury, kwa hiyo bado hajaingia kwenye mfumo moja kwa moja, yani bado hajarudi kwenye ile fomu yake.
Kwa mtazamo. Mmoja. Kwa hiyo amemuonea.
Yeah. Kwa hiyo labda Kibu angekuja angetokea sub, lakini kwangu mimi ningeanza na pamoja ningeanza na Bernard Morrison wakati huo huo kwa vile ili niipe advantage team, kwa sababu unapo kwenye hii mifumo inaweza isioperate vizuri, unaweza fullback zako zisiweze kucheza vizuri au ushirikiano na communication ikawa sio nzuri. Kwa hiyo mimi ningeanza na Pascal Wawa vile vile, ili mradi aweze kutengeneza mashambulizi na pasi zake nyingi.
Yaani hapa mtu akifungwa hapa mpaka wao anaonekana anatakiwa kukuwepo mle.
Ya, kwa sababu pasi zake nyingi ameonekana na uwezo wa kupiga mipira mirefu zile high balls ambazo zinaweza kufika, kitu ambacho jana Simba cha kwanza walikikosa kutokana na Onyango, mipira mingi alikuwa anapiga ambayo ilikuwa haifiki kwa watu sahihi. Kwa hiyo Wawa cha kwanza anakupa advantage hiyo, anaweza yani kuanzia nyuma unaanzisha mashambulizi, wakati huo una Pape Ousmane Sakho afu una Kibu Dennis. Ya, kwa hiyo timu lazima iwe na flow nzuri kwa namna huo.
Tuna kamtihani hapa sasa, uongo.
Ya, tuna mtihani.
Hapa tunakuja na 2 na 2, si ndio?
Ya.
Tutarudi kwako kujumlisha 2 na 2.